The Bible does not tell us that the king, because there was a king in the land of Israel, he was not elevated. But a man, Shadrach, Meshach, and Abednego, tũmwana tũkĩambarario nĩ Ngai, ona marĩ bũrũri-inĩ wa ũko. Bwana asifiwe. God will create a Goshen for us. God will create a Goshen even if somebody who does not know God rises, as long as we stand on the right place. I tell you this, and I can say this very clearly. Mimi najua hivi, hata kama Mungu ataruhusu huyo ambaye ni adui yetu, sababu ni adui yetu, na sitaki kusema, sisemi ndirauga ndina gũkũ ũguo ngĩhithaga, ni adui ye. Bwana asifiwe. Tondu arauga atĩrĩrĩ, niĩ wona atuĩka president rĩ, ngorwo na ndigiri ngĩhunjia. Ĩti kanitha gakwa arenda kũhinga. Mwathani arogocwo. Ĩti kanitha witũ arenda kũhunjia, kũhinga. Bwana asifiwe. Nĩ ithuĩ arenda kũhingĩra, nĩ ithuĩ anyitanĩire na roho ũrĩa ũratũtharĩirie kanitha. Nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ, marĩ hamwe mahanaine ũndũ ũmwe, tondũ matirenda tũhunjie. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ arenda gwĩka atĩa. Koguo nĩ thũ yakwa, na ndikũmũhithĩrĩra na kũu atĩ nĩ mũrata wakwa. Bwana asifiwe. By the way, 2 weeks ago I was called to go to State House to go and see him. I refused. Bwana asifiwe.
Amen.
When people went to talk to plan hiyo mpango yake, I refused. I was invited. I have a message I can show you. I was invited and my name was there and I refused. Nikasema hata kama sijaingia State House, hiyo sio wakati yangu, sitaingia. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Unajua kuna watu wanafikiria ati watu wote wanaenda. Mimi nilikataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanakataa.
Anakataa.
Bwana asifiwe. Sababu we want to stand on the side of We want to stand on the side of God because we cannot allow people who say that this is a nation that does not know God.
God.
When I am busy trying to change everybody to become a Christian, when mimi nahubiri tugeuze watu wote wakuwe wa Kristo, mwingine anasema atamaliza Ukristo na mimi nihusiane na yeye. Sina uhusiano na yeye. Sina uhusiano na nini? Bwana asifiwe. Ukichagua kuwa na uhusiano na yeye, Mungu mtaonana na yeye, mimi sitakuwa hapo. Bwana asifiwe. I was saying this. Hata akachaguliwa kuwe rais, I can tell you this, mimi I will prosper even when he is there, because I will have chosen the side of God. Bwana asifiwe. Mungu hawezi akaruhusu msimamo wangu kayo ukaibishwe, na Mungu hata ruhusu msimamo wako uaibi. Bwana asifiwe. So as we stand up to pray, let this be our prayer, that God does not allow those people who are our enemies. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
You do not pray ati Mungu chagua. Sema Mungu siruhusu adui yangu akapate mamlaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu adui yako atakufinyili. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Mundu ũrĩa ũkunyona online akuga nĩ ndĩrakampĩinĩra mũndũ. Bwana asifiwe. But I felt by the Holy Spirit, because we are leaders, we are people who should direct you, who should tell you the truth.
Amen.
The truth.
The truth.
If I don't talk the truth now, I am afraid of this world. Then will I stand and defend God where else? Ni wapi kwingine nitasimama nipiganie Mungu wangu? Bwana asifiwe. Kama sitasimama hapa niseme yule ambaye anasema Ukristo ni kasumba, Bwana asifiwe, ni adui yangu. Kama sitasimama niseme hivyo, nitasemea wapi kwingine, wandugu na wadada? Kama wewe hutasimama leo useme yule ambaye anasema Ukristo ni kasumba, utasimama wapi kwingine? Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Stand up and be counted. Stand up and be and cast your votes so that the Lord may uphold that decision and let you stand, so that God may create a prosperous nation, a nation that knows God, a nation that is blessed.
Counted.
Praise the name of the Lord. 2 minutes. Let me tell you something. Do you know? I want you to research. I know all of you are smart enough. Memory. 90% of Israel is a desert. Unajua hivyo? Bwana asifiwe. 90% of Israel is a but it never borrows food from anybody.
Desert.
That nation is a nation smaller than this country, but it is a superpower in the world. When it speaks, everybody, it is a young nation than most of the nations in this world.
Listen.
It was formed in 1942.
I remember speaking this to you. In 1942, that is when Israel became a nation. And in less than 20 years later, 6 nations that have been existing for so many years, including Egypt, which we read from the biblical times, came against them. And in 6 days, iliwapiga na ikawamaliza. Mpaka ikachukua, ikaenda ikabeba some of its provinces. Ikaendea ikachukua kipati kidogo ya Egypt, ikachukua kipati kidogo ya Jordan, ikachukua. Na nikalikuwa kainchi ambacho kameumbwa in 1940. And you know how many people started that nation? 600 people. 600,000 people. 600,000 people. Well, in 20 years, they were willing to fight with nations that have existed before the birth of Christ. 6 nations pamoja hawangepiga kainchi kamoja ambacho kana miaka mingapi? Bwana asifiwe. Why? Because it is a nation that belongs to God. Bwana asifiwe.
Amen.
It is a nation that belongs to Hawana njaa, hautaisikia Waisraeli wakikufa na njaa, hautaisikia Waisraeli wako nyuma chochote.
God.
Everything that is in this world, they are world leader. When you go to education, they are world leader. When you go to technology, they are world leader. When you come to military, they are powerful military. When you come to anything, when we had a bomb blast in this country, who were the first people to come? Israelites. Kainchi ambacho kalichaguliwa kalikuwa kadogo sana. Why? Because they believe in God. Because those people who believe in God can never be ashamed. Those people who trust and wait on God can never be. All nations have come back. Wameishi wakitaka kumaliza Israeli, lakini haishagi. Gatirĩ gathira. Gatingĩthira tondũ nĩ ka Ngai. Bwana asifiwe. Na nyinyi mkiwa watu wa Mungu, hatuwezi tukafanya nini? Haijalishi tutakuwa Wakristo watano, tutasimama tuseme hii nchi ni ya Kristo na ni ya Mungu. Hatuiruhusu ichukuliwe na watu wasiojua Mungu. We will prevail. Bwana asifiwe. Ona arĩa angĩ othe mwatũtiga, ithuĩ nĩ tũkũrũgama nĩ ũndũ wa Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe. Let us be on our feet. Peleleza moyo